Mtu ataweza kufuatilia kwa makini kwa Biblia yake.
Mada gani? Mada. Mada.
Tuandike aje?
Nitatangaza tu, eh?
Tuandike aje? Tuandike aje?
Tuandike nini?
Oh. Tuandike tu habari za Mungu mmoja wa Biblia. One true God. God of the Bible. Mungu wa Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika mada hii ambayo tutaenda kuisoma ni mada ambayo imezua utata, ni mada ambaye imezua mjadala, na inawezekana wanaozua mjadala wengine tuko nao hapa ambao hatujakubaliana katika habari hizi zinazohusiana na Mungu wa Biblia. Kwanza, kuna miungu na kuna Mungu. Kwa mfano, hebu msomaji atusomee kitabu kinaitwa Wakorintho wa pili 4 mstari wa 4. 4 mstari wa 4.
Wakorintho wa pili 4:4 inasema, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii.
4 inasemaje? Subiri hapo. Mungu wa dunia hii. Hapo pameandikwa jina Mungu. Mungu wa dunia hii. Sasa huyo Mungu wa dunia hii sio yule Mungu ambaye ni muumbaji. Sasa tunataka tuongelee Mungu wa Biblia, Mungu aliyeumba, Mungu wa kweli ndani ya Biblia ni nani? Na kwa nini tusome mada hii? 17:3 Yohana.
17:3 Yohana, maandiko yanasema,
Ndio.
na uzima wa milele ndio huu,
Na uzima wa milele ndio huu,
wakujue ewe Mungu wa pekee wa kweli,
wakujue Mungu wa pekee wa kweli
na Yesu Kristo ndiye mtuma.
Kwa hivyo andiko hilo liko wazi. Uzima wa milele uko katika kumjua Mungu na kumjua Yesu aliyetumwa na Mungu. Uzima wa milele uko katika kumjua Mungu na kumjua Yesu aliyetumwa na Mungu. Hapo ndipo uzima wa milele unapatikana. Na kwa sababu hapo ndipo uzima wa milele unapatikana, hiyo ndiyo Pentagon ambaye shetani anashambulia. Leo mijadala inajadiliwa kuhusu Mungu na leo mijadala inajadiliwa kuhusu Yesu. Kwa maana hapo ndipo uzima wa milele unapatikana, kumjua Mungu wa kweli na kumjua Yesu aliyetumwa na Mungu. Sasa katika imani ya Kristo kuna utambuzi, kuna uelezaji habari za Mungu, Mungu ni nani. Lakini kwa bahati mbaya watu wengine uelewa wao ni makosa na uongo. Watu wengine wanauelewa ulio na makosa na ulio na uongo. Kwa sababu gani? Shetani anapojua mahali kuna uzima wa milele, hapo ndipo ana target, hapo ndipo analenga. Na uzima wa milele kwa sababu ni kumjua Mungu wa kweli na kumjua Yesu aliyetumwa na Mungu wa kweli. Sasa leo Wakristo wengi duniani wakiwemo Waadventista wa Sabato wanategemea wasomi wawaelezee Mungu ni nani. Wamewategemea wanathiolojia wawaelezee Mungu ni nani. Lakini Mungu hawezi kuelezewa na wanathiolojia. Tunamjua Mungu kiasi alichojifunua, kwa sababu Mungu ni mkuu, akili zake hazichunguziki, lakini amejifunua kwetu kiasi ya kwamba tunaweza kumwelewa. Kwa hivyo hakuna mwanadamu ambaye hawezi kumwelewa Mungu vile amejieleza. Tunaelewana ndugu zangu? Vile Mungu amejieleza. Shida leo, badala watu wamsikilize Mungu anavyojieleza, wanawasikiliza wanathiolojia wanavyoeleza. Hiyo ndio makosa. Ukisoma kuna kitu naitwa Seventh Day Adventist Church 28 Fundamental Beliefs. Kuna mtu anaye? Sasa naomba hiyo Fundamental Beliefs 28 za Wasabato unisomee mahali ambapo wanaongelea uelewa wao kuhusu Mungu ni nani. Uelewa wao kuhusu Mungu ni nani? Waadventista wa Sabato. Kama inawezekana, mtumishi, ukiwa na hiyo Fundamental Beliefs ya Waadventista wa Sabato 28, zile kanuni zao, kanuni ambayo inaelezea uelewa wao kuhusu Mungu ni nani, inasemaje?
Ni some gani? Number 2,
Uelewa wao kuhusu Mungu tunafikiri namba moja tu.
the Trinity.
Hapo the Trinity hapo.
Fundamental belief number 2 inasema the Trinity, there is one God.
Ndio. Tulia kidogo hapo. Sasa hapa Waadventista wa Sabato wakiulizwa wanasema kuna Mungu mmoja. Kuna Mungu mmoja. Lakini ukiwauliza huyo Mungu mmoja ni nani, wanaeleza.
Wanasema there is one God, Father, Son and the Holy Spirit, a unity of three co-eternal persons.
Ndio. Subiri kidogo. Waadventista wa Sabato wa leo ukiwauliza Mungu mmoja ni nani, wanakuambia ni watu watatu wa milele walioshikana kwa internal. Kwa mfano, nani ambaye ako na simu ambaye ina internal memory? Si unasema ya kwamba simu yangu ina internal memory. Unaweza kuachanisha hiyo simu na memory yake?
Hapana.
Kwa sababu memory ambaye ni internal haziacha.
Siachana.
Na wao wanasema Mungu mmoja ni watu watatu ambao ni internal,
Nimeshikana.
wameshikana. Ingawa wanapoenda kueleza, wanamueleza Mungu Baba, wanamueleza Mungu Mwana na wanamueleza Mungu Roho. Kwa hivyo Mungu, Mungu, Mungu. Mmewahi kupata choka hapa kweli? Mjawahi pata, si ndio? Kama naweza pata naweza saidika sana. Maana nataka kufundisha kwa utaratibu ya kwamba hakuna mtu ambaye atatoka hapa bila kuelewa. Na mtu yoyote aweze kuelewa shida iko wapi. Tunajua kuna watu ambao pengine hata wametoka kule nomino bila ushahidi wa kutosha wa kueleza. Akihojiwa kidogo anachanganyikiwa. Lakini nataka nikuambie mambo mengine yote tunaweza ongelea. Lakini ukitolewa kwa Mungu unayemwabudu, Yesu anawaambia Wayahudi, nyinyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho. Kwa hivyo imani ni mbili, wanaoabudu Mungu wa kweli na wanaoabudu Mungu wa uongo. Sasa hawa Waadventista wa Sabato wa leo, Waadventista wa Sabato wa leo wanaamini Mungu ni nafsi ngapi
Tatu.
ambazo wanasema ko entano, na tena wanasema hawa watatu hawa ni wa milele
Na ni mmoja.
na ni mmoja. Sasa huyo ni Mungu mmoja, aliye na watu watatu ndani na wote ni wa milele. Yaani ukitaja tu jina Mungu, humo ndani kuna Baba, humo ndani kuna Mwana, humo ndani kuna Roho. Unashika hiyo? Kwa uelewa wa Sabato saa hii, si Biblia tumesoma.
Naam.
Tumesoma uelewa wa Sabato
Wa Sabato chini ya mfumo wa General Conference.
chini ya mfumo wa SDA, wale tunawaita nominal SDA. Sasa Biblia inaposema Mungu alimtuma mwanawe, wacha uone hapo kuchanganyikiwa. Mungu alimtuma mwanawe. Ukiwauliza Mungu ni nani, humo humo kuna Baba, humo humo kuna Mwana, humo humo kuna Roho, si ndio? Amekamilika Mungu, si ndio? Sasa alimtuma mwanawe, si mwana amepotea? Anapatikana? Hayuko, kwa sababu mwana ameingia kwa kutengeneza Mungu awepo, si ndio? Mungu hawezi kuwepo mwana asipokuwa ndani. Na sasa Biblia inasema Mungu alimtuma mwanawe. Hiyo ndiyo confusion ya fundisho hilo ambalo linaaminiwa leo kwa kanisa la Waadventista wa Sabato walioanguka, walioasi. Sasa Waadventista wa Sabato wa awali wa nyuma kule walikuwa wana imani yao wanaieleza, na walikuwa wanaamini kuhusu Mungu tofauti na vile wanavyoamini Waadventista wa sasa. Wana kitu inaitwa fundamental principles, zilikuwa 25. Na mtumishi kama unaye pia unaweza ukanisomea. Waadventista wa Sabato wa awali waliokuwa na fundamental principles waliamini nini kuhusu Mungu? Waliamini Mungu ni nani?
Tunasoma kitabu ambacho kinapatikana kwa LHS ya blue.
Ndio, asante sana.
Unaweza andika FP 1889 147 paragraph 1
Aha.
na paragraph 2 kuteremka. Fundamental Principles of Seventh-day Adventist ya 1889 page 147 paragraph 1 na paragraph 2. Ukiwa na LH Estate ya blue utaandika hivyo. FP 1889 page 147 paragraph 2. Inasema
Aha, soma.
fundamental principle number 1, that there is one God, a personal spiritual being, the creator of all things, omnipotent, omniscient and eternal, infinite in wisdom, holiness, justice, goodness, truth and mercy, unchangeable and everywhere present by his representative, the Holy Spirit.
Ndio. Aha. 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 Hawa walikuwa wanaamini Mungu ni mmoja, a personal spiritual being. Mungu ni mmoja, mtu mmoja wa kiroho. Mungu ni mmoja, mtu mmoja wa kiroho, na amejaa duniani kote akiwa anawakilishwa na Roho wake ama Roho Mtakatifu. Lakini Waadventista kidogo, naomba mnisikilize vizuri. Waadventista wa saa hii wanaamini Mungu ni Baba, Mwana na Roho, three persons. Waadventista zamani waliamini one God, a personal spiritual being, a personal spiritual being. Hawa wanaamini three persons. Hawa wanaamini a personal spiritual being. Hizo ni imani mbili tofauti, lakini kwa sababu tumesoma vitabu wanavyojieleza nazo, sasa tunatakikana tuangalie Biblia nayo inasemaje. Hapa kuna katriangle nimetengeneza hapa. Hii ndiyo fundisho la Trinity ambalo liko kwa SDA kwa saa hii katika nominal SDA, ya kwamba hapa katikati kuna God na hapa kuna Baba, Mwana na Roho.
Hapa wanasema is not, is not, is not. Kwa hivyo huyu si huyu na huyu si huyu, lakini huyu ni Mungu na huyu ni Mungu na huyu ni Mungu. Unaona eh? Hili fundisho ndilo linalofundishwa na Katoliki. Katoliki wanasema Baba ni Mungu, Mwana ni Mungu, Roho ni Mungu. Na kwa sababu hakuna Mungu watatu, kuna Mungu mmoja. Kwa hivyo wanasema Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho wanatengeneza Mungu mmoja. Hili ni fundisho ambalo limekaliwa chini likatengenezwa na watu. Ni fundisho ambalo kwa Biblia halipatikani, lakini limekaliwa na watu chini wakalitengeneza, limetengenezwa na watu ambao walikaa chini wakati fulani wakatengeneza imani hii ili waweze kumpea Roho nafasi ya kuabudiwa. Roho apewe nafasi ya kuabudiwa. Kwa hivyo naomba wewe unayenisikiliza sasa, kwanza hii uweke kwa akili yako, lakini ujue hii ni uongo, lakini weka kwa akili tunapoendelea, ili uweze kuona ni hatari gani iliyopo kwa wale wanaamini hii kitu hii, wale wanaamini Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, wanawezaje wakapoteza uzima wa milele? Biblia imesema uzima wa milele ni kumjua Mungu wa kweli, uzima wa milele ni kumjua Yesu aliyetumwa na Mungu huyo. Sasa naomba Mungu tumwachie nafasi ajieleze, na atakapokuwa anajieleza tutawaona wasabato wa awali na wasabato wa sasa hivi, ni nani anaweza akasimama na Biblia ikamtetea. Kwa hivyo kuna watu wanadhihaki, kuna watu wanatoa dhihaki wanaposikia, kuna watu wanajiita Old SDA, Old SDA. Kwa hivyo kuna SDA ya zamani na kuna New SDA. Tuelewane ndugu zangu. Sababu ambayo inafanya kuwe na Old SDA ni wale ambao wanarudi katika mafundisho ya wasabato wa zamani, na wale ambao wanaitwa New SDA ni wale wana mafundisho mapya yasiyo ambaye haikuweko
Zamani.
zamani. Ndio sasa tunarudi katika misingi yetu ya zamani. Katika habari za kumwamini Mungu zamani, Waadventista wa Sabato hawakuamini Mungu ni nafsi tatu. Katika hii fundamental principles ambaye tumesoma, maana wakati huo kulikuwa na makanisa mengi na kila kanisa lilijiita Church of God, Church of God, Church of God. Unaona, ni kama saa hii tunapata kuna Church of God ya Sunday na kuna Church of God ya Saturday. Sasa ni Church of God ni gani sasa hapo? Si unaona eh? Sasa lazima kuwe na utofauti ambao wale ambao ni Church of God pengine wa Saturday na Church of God ambaye ni wa Sunday, lazima wajieleze kile wanachokiamini. Hiyo ndio itakuwa tofauti yao. Kwa hiyo Waadventista wa Sabato waliweka kile wanachokiamini hadharani ili kionyeshe utofauti wao na makanisa mengine. Sasa utofauti wao kwanza, walisema sisi tunaamini Mungu ni personal special being, ni mtu mmoja wa kiroho, ni mtu mmoja wa kiroho. Lakini wasabato wa saa hii ukiwauliza Mungu ni nani, wale wapya sasa wanasema hivi, Mungu ni watu watatu wa milele. Tunaelewana? Lakini wale wa zamani walikuwa wana